Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu siku ya jana kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story, naona sasa hivi nimepita nikakuta ile video imetoka, lakini kama jana pia ulibahatika kupita huku, nadhani hiyo video ulikutana nayo. Ni video ambayo aliposti Zuchu, ilikuwa ni jamaa alikuwa kama anahojiwa, alikuwa ni Muhindi, na yule jamaa akawa anaongea kwamba kwa mtu ambaye anasemwa vibaya na watu ni kwamba ni njia gani ambazo anaweza akatumia mtu ambaye anasemwa vibaya na watu, anazalilishwa na watu, anavunjwa moyo na watu, anavuliwa utu wake na watu. Ni njia gani ambazo mtu huyo anaweza akazitumia katika kuvuka katika hicho kipindi kigumu ambacho anakuwa anakipitia wakati huo, wakati ambapo watu wanamsema vibaya, waliokuwa jamaa anasema tena, unaweza ukakuta wanaokusema vibaya ni wale ambao either walikuwa ni marafiki zako au mlikuwa ni watu ambao mnafahamiana au ni ndugu zako kabisa. Tena sio tu ndugu zako au marafiki, au ni watu ambao ulikuwa pia unawasaidia kwa kipindi fulani. Yaani ulikuwa wewe ni msaada kwao kwa kipindi fulani, lakini wamegeuka kuwa maadui zako, wanakusema vibaya, wanakutupia maneno mabaya, wanakuvunja moyo, wanakufanyia vitu visivyofaa. Ni kitu gani ambacho huyo mtu anatakiwa kufanya ili kuvuka katika wakati huo mgumu? So manake ndo kitu sasa ambacho Zuchu pia anapitia. Aliposti hiyo, alafu yule jamaa mwishoni kabisa jibu akatoa jepesi sana, anasema uvumilivu na kujipa muda ndo kitu ambacho unatakiwa kukifanya, ni kuwa mvumilivu na kulipa lile jambo muda. Ndo kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya. Kwa maana yake Zuchu sasa hata kupotea huku kwenye mitandao ya kijamii maana yake ni kutoa muda, ni kutoa muda kwa tukio ambalo au kwa mambo ambayo yanaendelea. Ametoa muda, amekuwa mvumilivu na asikilizie. Anasema ndio maana kuna ule usemi ambao unasema kwamba vitu vyote ni muda tu, muda utaongea. Muda utaongea, ndo hicho sasa ambacho huyu jamaa pia nadhani alikuwa anakimaanisha kwamba ni kujipa muda, kuwa mvumilivu kwa kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea. Ukijipa uvumilivu katika maisha yako bila kukurupuka, kufanya maamuzi ya kukurupuka, kuwa mvumilivu, tuliza akili, fanya maamuzi ambayo ni sahihi. Hicho ndo kitu sahihi cha kufanya. Toa muda, kuwa mvumilivu, na kila kitu kitakuwa sawa. So Zuchu aliposti hiyo, lakini sasa hivi naona ameiondoa, lakini nikasema si mbaya, wacha nikupatie mwana Together uweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho Zuchu bwana anakuwa anagusia gusia huku. Zuchu bado yuko kimya mpaka leo. Toka ili vuguvugu sasa hivi inaelekea takriban wiki na kitu, karibia wiki mbili. Hili vuguvugu wiki by the way sio wiki mbili, wiki inaelekea kama siku 7 hivi of course. Toka hii kitu imeanza, Zuchu yuko kimya, anaposti tu picha zake, andiki chochote. Unaona bwana, albamu yake kupromote ameacha, ametulia. Ndio ujue kwamba hiki kitu kiko serious sana, kwamba Zuchu bwana hata kupromote albamu yake sasa hivi apromote tena. Maana yake ni kitu ambacho kinamuumiza na Zuchu inaonekana kweli kama ameamua hadi kuacha kazi zake kwanza, kwamba aamue kufuatilia, yani aamue kwanza kupambana na hii kitu, ujue kwamba ni kitu kweli ambacho kiko serious sana. Albamu yake mtu ameisotea, albamu hii ameitoa, anatakiwa aipushi kwanza, ndo albamu yake ya kwanza. Hivi ile aliyotambulishwa ilikuwa ni EP, hii ni album kabisa, albamu yake ya kwanza. Anatakiwa aweke nguvu nyingi, apambane, ifike mbali, lakini kuja kuona mpaka ameacha kwanza ili Afanye apambane kwanza na hiki ambacho kimemkuta, maanake ni kitu ambacho kiko serious sana, au sio? Nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini Zuchu leo. Kwenye page ya Good People Gang wameweza kuposti picha za Zuchu katika muonekano fulani. Ilikuwa ni usiku wa hauja nizidi, lakini pia wameweza kuposti video ya Zuchu alikuwa akipromote ngoma yake ya Tinini. Maoni ya watu ni mengi na nini, kama huyu hapa anasema she is very superb beautiful queen, anasema in the natural. Zuchu I love you. Anasema kwamba the queen herself. Zuchu looks beautiful. Zu, wish you good relationship. African beauty. Fanya msamaha kwa watu wote, maisha yaendelee my love. Kwa sababu kwamba sura yako keki. Zuchu anasemaje? Anasema kwamba uzuri wa asili. Kwa sababu kwamba Zuchu tumekumisi sana, please tunaomba kwamba tunaomba uachie video za albamu yako. Yakasema pia kwamba beautiful Zuchu, African beauty. Anasema kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba miss you so much Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi safari ya kwetu mimi na wewe ndo kwanza yaendelea. We love you so much my Zuchu. Beautiful queen, Zuchu looks beautiful. Unajua tinini wewe. Yakasema pia kwamba African beauty, nasemaje huyo? Number one, wow my admire. Anasema kwamba nyie Zuchu ni mzuri. Fanya msamaha kwa watu wote. Amerudia comment, mashallah Zuchu. Huyu akaja akasema Miss Pretty, so beautiful. Anasema kwamba habari yako Zuchu. Huyu akaja akasema mami, tuko nyuma yako, tunakupenda mashabiki zako.